Sisi tunataka mwaka huu watoto wote watakaofanya mtihani wa darasa la 4 wafaulu na waende darasa la 5. Tunataka watoto wote watakaofanya mtihani wa darasa la 7 wafaulu waende kidato cha kwanza. Tunataka watoto wote watakaofanya mtihani wa kidato cha pili wafaulu waende kidato cha tatu. Na tunataka watoto watakaofanya mtihani wa kidato cha 4 kusiwe na mtoto hata mmoja ambaye atapata daraja sifuri. Hayo ndo malengo ambayo tunataka kuyatimiza mwaka huu wa 2023. Sasa ili tuweze kutimiza malengo yetu ni lazima tushirikiane. Kwa sababu wakati mwingi sana tumekuwa tukileta lawama kwa walimu. Watoto wakifeli wanasema walimu hao. Kumbe majukumu mengine sio ya walimu. Masuala ya kudhibiti utoro, unawezaje kumwachia mwalimu peke yake adhibiti utoro? Majukumu mengine ni ya kwetu sisi wenyewe. Jukumu hili ninaliacha kwenu viongozi. Siliachi kwa mwalimu wala siachi kwa afisa elimu kata peke yake. Jukumu hili ninawaachia ninyi viongozi, kuanzia mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wake wa kijiji, afisa elimu kata, mtendaji wa kata, mheshimiwa diwani pamoja na wadau wengine. Wewe mwenyekiti wa kitongoji, ni jukumu lako kujua kwenye kitongoji changu, je, kuna watoto ambao wamefikia umri wa kwenda darasa la awali hawajaenda shule? Kuna watoto ambao wamefikia umri wa kwenda darasa la kwanza hawajaenda shule? Kama jibu ni ndio, watafute hao watoto waende shule. Mwenyekiti wa kijiji kadhalika, ni jukumu lenu nyie kuwatafuta watoto wote waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza, kuhakikisha hawapo pale kwenye kijiji chako, na badala yake wanakwenda wapi? Wanakwenda shule. Na ndiyo maana kwenye kamati zenu zile za vijiji kuna kamati ya huduma za jamii, si ndio wenye viti? Kamati ya huduma ya jamii, ukisoma miongozo ya serikali za mitaa, moja miongoni mwa majukumu yake ni kuhakikisha kwamba watoto wote waliofikia umri wa kwenda shule wanakwenda shule, na sio kwenda shule tu, kuhakikisha kwamba wanamaliza hiyo ngazi ambayo wanafanya nini, wanasoma. Sasa viongozi wengi mmekuwa haya majukumu hamuyatimizi, mnayaacha. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ninaomba viongozi wenzangu, kuhakikisha kwamba watoto wote ambao wameandikishwa kuweza kujiunga na darasa la awali. Ninataka watoto wote 381 na wengine ambao walisahaulika kwenda darasa la awali wote wapelekwe kwa darasa la awali. Lakini watoto waliofikia umri wa kwenda darasa la kwanza ambao hapa ninaambia takwimu ni 357. Watoto hawa wote hakikisheni wamekwenda darasa la kwanza bila kuacha hata mtoto mmoja. Lakini wale waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza sekondari, watoto hawa wote ambao wanapatikana kwenye kata yenu tuhakikishe kwamba wanaripoti. Na jukumu hili la watoto wa awali darasa la kwanza kidato cha kwanza mpaka kufikia Ijumaa, kazi hiyo imekamilika. Hata kama mwanafunzi mzazi wake bado hajamnunulia uniform kutokana na hali ngumu.